Maana ukiombewa uokovu na pastor asiye na nguvu ya deliverance, unaokoka lakini haujakombolewa. Ukombozi na uokovu ni vitu viwili. Ukombozi, uokovu, uponyaji, hizo ni vitu viwili. Hiyo ndio maana mimi nimepona, mimi nimeokoka, mimi nimekombolewa. Hata miujiza, mimi nimebarikiwa. Mungu amenitendea miujiza. Ni tofauti na kuishi maisha ya baraka. Kuishi maisha ya baraka ni hata ikiwa kuna mawimbi unaenda, lakini maisha ya miujiza unafika hapa. Usipojua jinsi ya kubarikiwa, unakaa hapa milele mpaka ushuke tena. Umeshtuka? Nirudie. Unajua tofauti ya miujiza na kubarikiwa?
Miujiza ni chakula ya watoto.
Ukombozi, uokovu, uponyaji, wokovu, ukombozi, uponyaji na nini? Niko peke yangu. Kuna moja sijasema, miujiza sijasema, nyingine baraka. Okay, wacha nikufundishe hizi. Ukiokoka ni kuingia katika ufalme wa Mungu ama ufalme wa ni mbinguni ama mbinguni. Ukombozi ni kufunguliwa kutoka kwa vifungo. Sasa hapa ndio kunakuwa na kitu kama laana. Uponyaji, this is about your health, afya. Miujiza ni kile kitu ambacho umeombewa kinatendeka. Umeombewa, ulikuwa unataka mtoto ukazaa, muujiza. Umeombewa, ulikuwa unataka shamba ukapata, huo ni muujiza. Muujiza ni tukio la kiungu la kubadilisha maisha ya mtu, maisha. Lakini kumbuka ni tukio. Baraka ni maisha ya kufanikiwa. So kufanikiwa ni hivi, muujiza ni hivi, hapa kufanikiwa ni hivi. Kwa hivyo wewe ikiwa umekuja hapa nikakuombea muujiza ukafanyika kwako, ukapata kazi, that one does not make you rich. Umepata kazi, hiyo sio utajiri. Umepata kazi. Lakini ukipata nyota ya kubarikiwa, hiyo inakufanya kuwa tajiri. Umeelewa? Nyota ya kubarikiwa, unakuwa level moja hadi nyingine. Baraka, muujiza inakurukisha hapa pa. So ukitegemea muujiza peke yake unakwama. Yule mtu ambaye ulikuja naye kwa hilo kanisa anakuja na kuambia, Nimenunua gari, nimenunua shamba, mtoto wangu amebarikiwa, nimenunua hii, nimenunua hii, nimenunua hii, nimenunua hii. Unakasirika, unasema pastor, mimi hauniombei vizuri. Unahama, unaenda kwa kanisa lingine. Uponyaji haikufanyi kwamba hauwezi ugua, umepona. Uponyaji pia iko kwa miujiza, umepona, lakini kuna possibilities za kuugua tena, yaani ushikwe na ugonjwa mwingine. Ukombozi pia ni tukio, umekombolewa kutoka kwa kifungo fulani, lakini ili ufanikiwe ni lazima urudi hapa. Ufanisi, kufanikiwa. Hiyo ndio maana nakwambia ndani ya wokovu kuna vitu vingi sana, usitegemee kitu kimoja. Kama vile sacrifice ziko na stages, ziko na stages. Kuna mtu anatamani kujua sacrifice iko na stages. Wewe unataka kutoa, tutoe prophetic sacrifice number 5, si ndio? Uko na kazi? Lakini si unaweza kutafuta kibarua mpaka ukapata 5,000.
Yeah.
Mimi si naitwa Ezekiel. Imagine umetoa 5,000, mimi nitoe 5,000.
Yeah.
Kwa macho yako na akili zako, hii yangu ni 5,000 kweli?
Hapana.
Inaweza kunisaidia?
Hapana.
Kwa hivyo sacrifice haifanani. Wewe kwa kiwango chako, kama hiyo 5,000 haiwezi kukusaidia, tumia hiyo 5,000 vizuri. Si ni 5? Si ni hizi 0? Si ushasikia mtu amesema, pasa nilikuja nikatoa shilingi 50 peke yake. Kati ya huyu mtu na maisha yake, hata huenda hii shilingi 50 alikopa mtu. So alienda minus ili apate sacrifice. Hii pesa ni zaidi ya 5 million. Ni zaidi ya 5 million. Kwa mtu aliye na 5 million na akatoa 5 million, mtu hana pesa akatoa 50 shillings, huyu ametoa zaidi.